Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho bibie ZUCHU na Diamond wanapitia. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Diamond na ZUCHU wanapitia changamoto kidogo sasa hivi katika mahusiano yao, na hii ni kutokana, kwanza kabisa, balaa alijaanzia kwenye show ya Netflix. Hii issue ilianza tokea kipindi kile ambacho Diamond aliambiwa achukulie hatua. Inasemekana aliambiwa na ZUCHU achukulie hatua suala la media ya Wasafi pale kumzungumzia ZUCHU in a very negative way mara kwa mara, kitu ambacho Diamond bwana hakutekeleza na ZUCHU kimekuwa kikimkera kwa muda mwingi. Lakini pia inasemekana kwamba familia ya Diamond, yani Mama Dangote na Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, hawamtaki ZUCHU awe mke wa Diamond. Umeona? Lakini ukiachana na hilo, Juma Lokole naye inasemekana kwamba ameungana nao kwa sababu wale ni watu wake wa karibu. Na yeye pia Juma Lokole ni kama mwanafamilia wa WCB au mwanafamilia kabisa wa Diamond Platnumz. Hivyo basi ameungana na Mama Dangote kile ambacho yeye anachokisimamia. Sasa hii issue ZUCHU ameing'amua na imepelekea moja kwa moja kuto kuwepo na maelewano mazuri kati ya ZUCHU na Juma Lokole. Umeona bwana, sasa kitu hicho kimepelekea Juma Lokole hata ZUCHU siku akipata interview pale Wasafi, Juma Lokole anamkwepa na ZUCHU akaomba radhi akasema kwamba basi Juma Lokole kama kuna sehemu ambayo alikuwa amemkwaza au amekoseana, basi anaomba amsamehe. Umeona bwana? Aha, lakini at the end of the day kitu ambacho tumekuja kurealize ni kwamba Juma akaja akafanya interview na kaka wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Ricardo Momo, na akamhoji maswali kumuhusu ZUCHU tena kwamba ZUCHU huko nje watu wanamuita king'ang'anizi, anataka anang'ang'ania kuolewa na Diamond. Je, yeye akiwa kama kaka ameshawahi kuzungumza labda chochote na Diamond kuhusiana na ndoa dhidi ya ZUCHU? Ambapo hiyo issue ilipofikia hapo ni kwamba ZUCHU bwana hakupendezwa kabisa na suala ambalo Juma alilizungumza kumhusu yeye kwa kumtaja yeye kama king'ang'anizi. Kwa hiyo ZUCHU akaandika ma caption kibao kwenye Insta story, lakini pia vile vile ZUCHU akatuma barua ya wazi kwenda kwa Diamond, akamunfollow Diamond, na pia vile vile sio tu kwamba amemunfollow Diamond, ametoa mpaka utambulisho kwamba yuko signed chini ya WCB Music Label. Umeona eh? Kwa hiyo kitendo cha ZUCHU kumunfollow Diamond, sababu kubwa ni kwamba ZUCHU inasemekana alikuwa akimlalamikia kila kitu ambacho kinatokea, amekuwa akikiripoti kwa Diamond akiwa kama mpenzi wake, amekuwa akiripoti almost kila kitu ambacho yeye apendezwi nacho, hususan kinachoendelea pale katika media hiyo ya Wasafi. Lakini pamoja na hayo, Diamond inasemekana kwamba amekuwa akipuuzia jambo ambalo limemdisappoint sana ZUCHU, na amesema kwamba anafungua kesi mahakamani dhidi ya taasisi nzima ya Wasafi kwamba wanambuli na kumwarasi na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana, sasa kikubwa ni hii issue ya ZUCHU kumblock Diamond, yani kumunfollow Diamond. Umeona bwana? Maana mara nyingi sana tumekuwa tukishuhudia kwamba ZUCHU akifanyaga mambo kama haya akionyesha kwamba amekasirika, Diamond huwaga anajishusha na muomba radhi. Lakini this time around ni kwamba Diamond na yeye pia amerudisha the favor, ame return the favor wazungu wanasema kwamba baada ya ZUCHU kumunfollow Diamond na yeye pia amemunfollow vile vile ZUCHU. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kama mbwai ni mbwai, ngori juu ya ngori, vita ni vita mura, kwamba kila mtu ameamua amlie mwenzie buyu. Kama ZUCHU yeye ndo ameanza kumlia buyu Diamond, kwa sababu Diamond yeye hajahusika kivyo vyote katika hiyo issue ambayo imekuwa ikiendelea, lakini pia Diamond ameona kwamba okay, basi siwe shida, na yeye pia amemunfollow ZUCHU. Kwa kila mtu ana hamsini zake, nadhani watakuwa wanafanya kazi tu kama mtu na bosi wake, lakini suala la mapenzi tunaweza kusema kwamba hii meli ya mapenzi bwana inaweza ikawa inaanza kuzama kati yao kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea. Lakini pia ukiachana hiyo sakata lote hilo la Juma Lokole na ZUCHU, lakini pia kuna hii issue ya Diamond kumkana Fantana, sorry, kumkana ZUCHU mbele ya Fantana katika show ya Netflix, ambapo pia huenda ikawa ni moja kati ya sababu nyingine tena zikaendelea kuleta mtafaruku na kutokuelewana kati ya Diamond na ZUCHU katika mahusiano yao kutokana na hiyo show ambayo imehappen huko Netflix. Lakini kwa sasa hivi kitendo cha ZUCHU kum unfollow Diamond na Diamond naye pia kumunfollow ZUCHU ni moja kati ya vitu ambavyo vimeripotiwa katika media nyingi sana na katika page mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba Diamond amejibu mapigo, ameamua na yeye pia kumblock ZUCHU. Alafu akaelezea kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz na yeye pia ameamua kumunfollow ZUCHU baada ya ZUCHU kumunfollow yeye siku ya jana.
Kutokana na ugomvi ambao ulikuwa unaendelea, Zuchu akidai kwamba amekuwa akifanyiwa harassment and bullying kutoka kwa wafanyakazi wa media ya taasisi ya Wasafi. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia tumecheki katika page kweli ya Diamond, of course, katika followers, katika watu ambao Diamond amewafollow Zuchu hayupo. The same thing applies pia kwa upande wa Zuchu, katika watu ambao Zuchu yeye amewafollow Diamond hayupo. Umeona bwana. Sasa hapa Karima Story amepost hiyo akaandika kwamba jamani, tuliombee hili penzi lipo kwenye hali mbaya. Diamond naye pia amemunfollow Zuchu. Umeona bwana. Wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao. Comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na kitendo cha Diamond pia kuamua kumunfollow Zuchu. Maana Diamond naye pia atakuwa amechoka na hivi vitu, kwa sababu Zuchu imekuwa kila kitu ambacho kinatokea Zuchu ana mind, anaona kwamba amekuwa disrespected, anaona kwamba Diamond anamnyanyasa, anamtia aibu, anamdhalilisha, amuheshimu, bwana hataki kumuoa, anampotezea muda na vitu vingine vingi. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Busu la Fantana katika season 1 kule Netflix, Zuchu akavunja TV akaondoka. Akatengana na Diamond, akaposti kwamba ameachana naye. Haya, then wakarudiana. Diamond alipompandisha Sara, ex girlfriend wake wa kitambo hicho ambaye alimwandikiaga wimbo ule wanaenda kamwambie, Zuchu akabeba virago vyake akaondoka. Akasema kwamba yeye na Diamond wameachana na wameamua hivyo kisamalia, yani kiroho safi. Then wakarudiana. Zuchu tena kuna issue nyingine tena ikatokea, akatangaza tena hivyo hivyo kwamba wameachana, then wakarudiana. Kuna issue ile ya Fantana, nadhani Diamond ndo alienda akamwomba msamaha Zanzibar, akampigia magoti. Sasa this time around tena kuhusiana na issue ya Juma Lokole na interview ambazo amezifanya Juma na media ya Wasafi kuposti kusema kwamba Zuchu na mambo mengine kama hayo, ametangaza tena kwa namna moja au nyingine tena kama vile ugomvi kwa Diamond. Umeona sasa Diamond ameona hii imekuwa too much huu utoto, na pia ameamua amlambe unfollow. Umeona bwana. So hapo wadau wamekuja kuweka comment zao. Kuna mtu hapa anaitwa Miss Reni amekuja amesema bwana, kama ni real hatimaye na yeye pia kachezewa, akamalizwa kwao, twendeni tukamtie makonzi. Okay, sijui amemaanisha nini kuandika hivyo. Kwa mtu kwamba hawa wote wanafanya biashara na kinachoendelea ni biashara hapa. Umeona hii ni kiki. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mara ya kwanza Dai alimunfollow. Drama zote hizi walizipitia zamani. Hakuwahi kumunfollow hata mara moja. Hii ni kali. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana Diamond bwana afanya kweli bwana. Tumeshamchoka huyu dada, kila siku anajinunisha nunisha. Kwa sababu bwana akaitie Young Famous makonzi sasa. Kwa mtu sababu bwana nipo na Zuhura mpaka mapenzi ya mtoe roho. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana Diamond anafanya kiki tu na ndio maana ili watu wafuatilie ile show ya kule Netflix, yani anafanya kiki ya season hii ya Young Famous Africans, ameamua tu hivyo, maana ameona kabisa kwamba watu wako busy na mambo mengine. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Unahisi kwamba hii ni kiki au ni real kwamba hawa wametibuana? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.